Ambao yani kabisa sio wahusika, lakini wakiita watu waende kipaumbele
Wanashadadia mambo yasiokuwa yao.
kweli.
Banzana me. Habari moto, matukio live.
Alright, bana, mambo ni vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Banzana Media? Mimi naitwa Rumes Mofa na ukiniita Mofa TZ utakuja kosea kwa sababu hivi ndio vipengele vyetu bwana. Kama kawaida tumeibukia pap mpaka kwenye kijiji cha Ai ya kwanza ambapo leo kuna shughuli nzito sana. Sady Brown mke wake amemaliza siku 7 za ndani, ina maana wiki nzima kaka ndani na siku ya leo ndo anatoka, ina maana kwanza kesho ni chambo bombani kama kawaida, naambia kwamba waoni hatuelewi bwana. Hii ni hiyo Banzana Media, tuko hapa ili kwamba kuhakikisha taarifa zote unazipata kiganjani kwako bila kusuasua, na niko na watu adimu hapa ambao dakika kadhaa tu walikuwepo kwenye stage kama wajomba mtu ambao pia wameweza kutoa zawadi zao za kutosha, na nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza nao kwa sababu Banzana Media huwa hatufeli hata kidogo. Na hapa naenda kuzungumza na mmoja mmoja, tuambie kwamba siku ya leo wamechukuliaje na wamejipanga vipi. Naanza na hapa, tutakwenda kumfahamu bana. Mambo ni aje?
Kama kawa kabisa.
Dudu, umetisha sana mzee, umewaka.
Dudu. Ah, lazima ya. Kama kawa kabisa.
Wanakuitaga nani?
Feel jealous.
Phil Jela. Bwana, umetisha sana bwana. Natamani tuweze kufahamu kwamba hapa upo kwa nani yako.
Hapa naweza kusema nipo kwa sister yangu mimi. Ya, na yule ambaye alioa hapa ni kidogo ni ya ni mkubwa wangu hapa. Ambaye alichukua kitu hapa. Ya.
Siku ya leo ni siku ya namna gani kwako?
Ah, naweza kusema leo ni siku ya furaha sana kwangu. Ya, serious kabisa.
Nimeona pale umetisha bwana, umetoa zawadi kubwa sana kuliko wote. Unadhani kwamba kuna baadhi ya watu pia watatoa zawadi zaidi yenu nyewe?
Hapa inawezekana ile sidhani sana kivile. Kweli kabisa.
Kipindi unajipangilia kwamba bwana, kwenye sherehe ya mwipo wangu bwana, inabidi ni trip kama hivi, ndivyo ulivyokuwa umepangilia kwamba utatoka hivi?
Ya, kweli.
Basi wana vitu gani vya kitofauti au vitu gani ambavyo umevipenda sana kwenye sherehe?
Hapa cha kwanza nimependa hapa kutokana na zile fujo fujo hazipo sana. Unajua kwa sherehe fujo lazima iwepo, lakini hapa kidogo ya utulivu. Kwa hiyo sherehe inatakiwa iwe na amani. Ya, ili iweze kumalizika vizuri kabisa.
Vitu gani ambavyo vikitokea hapa vinakukata stimu moja kwa moja?
Hapa kunikata mimi
Kwamba vitakutoa ujisi kama hii sherehe bwana sio kweli.
inakuwa ni fujo. Kweli kabisa.
Basi poa sana mzee.
Kaka, jela.
Phil Jela. Niko na Mnyamwezi wetu bwana, mambo ni aje?
Ah, safi kama kawa.
Kama kaa. Waambie unaitwa nani?
Ah, mimi ndo Shababu Gadisha, so ni kwamba tolewa na simama wenyewe.
Hiyo hatuelewi mwanangu, imetokana na nini?
Unajua hiyo ni kauli fulani watu wa demu. Ya, hiyo ni kauli fulani watu wa demu.
Sema mmetisha sana.
Unyama kaka.
Nimekubali.
Pia mimi nimekubali mzee.
Haya bwana, natamani kuweza kujua maandalizi yako nini mpaka inafikia hatua ukadrip kama hivyo, nini mtoko wako ilikuwaje?
Ah, maandalizi tu yalikuwa fresh. Ya, maandalizi yalikuwa fresh, unyama unyamwezi nilipanga kiani kiunyamwezi zaidi.
Amen.
Ya.
Hivi ni kitu gani ambacho kikitokea hapa kitakukata stimu utaona kwamba sherehe bwana hii uchwara?
Kitu ambacho kimenikata steam ni pale yani tunaomba mic sitongee afu mic inakatakata sauti. Ya, sijapenda.
Ndio zimekutoa.
Yaani sasa imenikata nisielewe.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye sherehe?
Hapa nimeona kuna mademu wazuri. Ya, kuna mademu.
Na vitu vyako.
Ya, ndio vitu vangu.
Ah, bwana sema nimekukubali.
Ah, pia mimi nimekubali.
Watu wa dini.
Ni kwamba tuelewi.
Asante sana bwana, alikuwa ni Dickson mwenyewe. Umemuona mambo ni aje?
Sawa.
Nyamwe umepoa.
Ile ile.
Watu wa dini ni kwamba hamuelewi.
Hatuelewani.
Kwa nini hamuelewi mzee?
Hiyo hiyo hatuelewi.
Bwana watu tunawaelewa sasa.
Ah,
Nakumbusha naitwa nani mimi?
Otabi Show.
Otabi.
Waga naitwa Ago Bane Otabi Show.
Mwanangu umetisha sana.
Ya jimwe.
Sherehe kama hii hapa wewe unaizungumziaje?
Ah, hii hapa imekaa. Hii hapa ni kiustaa.
Unyama.
Nyama sana.
Kuna vitu bwana vimekukwaza kwenye sherehe hii?
Hakuna kitu chochote. Yaani imenipa furaha, yaani vibe zaidi yani.
Kitu gani ambacho kikitokea hapo bwana kitakukata stimu utaona kwamba hii sherehe bwana uchwara?
Ah, hakuna kitu chochote. Yaani ni vibe kwenda mbele.
Afya.
Ile ile.
Wewe umesahau mateso ni furaha.
Eh, hivyo hivyo.
Wakumbushe tena jina.
Eh?
Wakumbusha jina.
Otabi Show.
Bwana huyo alikuwa ni Kontoa Bisho kutokea watu wa Dimu. Bwana Amina apata time ya kuzungumza na wote. Mwanangu tuingie hapa. Kwa mambo ni aje?
Sana mwana shwari,
Maelekezo. Bwana akwambia watu wa dimu waga hamuelewi.
hatuelewi kabisa,
Bwana watu tunawaelewa mzee.
ile kibisha tuelewi ile.
Bwana Bwana natamani kwanza kufahamu kwamba hii sherehe bwana wao umefika hapa kama nani?
Kwenye sherehe mwanangu, nataka kama mjomba wa mtu hapo.
Kama mjomba.
Yes.
Sherehe unaionaje?
Mwanangu, sherehe kabisa. Sina cha kuongea ila in short kwa heshima imekaa.
Maoni yameelea.
Oh, uhakika mwanangu.
Ila nyewe muelewi.
Hatuelewi
Sawa. Vitu gani ambavyo vikitokea hapo bwana vinaweza kukata steam na ukaona kama hii sherehe bwana uchwara sana haijaenda poa?
kabisa mwanangu. Kwenye sherehe kabisa sina cha kuongea mengi, ila nimeona kabisa maandalizi ni mazuri. Ila kidogo kuna kitu ambacho sielewi. Kuna wale ambao yaani kabisa sio wahusika, lakini wakiita watu waenda kipaumbele.
Maana wanashadadia mambo yasiyokuwa yao.
Kweli yani sijapenda kidogo mwanangu.
Au sio?
Kweli kabisa.
Lakini vitu ambavyo vimekufurahisha nakwambiaga kila kizuri hakikosi kasoro na kila chenye kasoro bwana kina uzuri wake. Vitu gani ambavyo vimekufurahisha hapa kwenye hii sherehe?
Kwanza maandalizi ni mazuri mwanangu. Alafu tumeheshimika kama sio wajomba mtu.
Au sio?
Kwa heshima.
Kwa heshima.
Asante sana.
Pape.
Oh, maelekezo.
Alafu kuna namna mwanangu tumebadilisha jina.
Uhakika maelekezo mwanangu.
Bwana, kama kawaida, hawa ni wajomba, naona wamekaa kwenye viti vya mbele kabisa na tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao vya kutosha. Mimi ni Rumes TZ, ukiniita Toto Brown utakuwa hujakosea. Niko na mjomba mtu hapa. Habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Thank you.
Mjomba mtu, umetisha, umewaka.
Ndio mimi. Hatari. Na
Natamani kuweza kufahamu kwamba siku hii ya leo unaweza unaizungumziaje kwa ufupi?
nimekuwa si salama tu.
Vitu gani vinakufurahisha kwenye sherehe yetu?
Tumependeza. Mwenyewe kupendeza ni hatari.
Kweli.
Eh.
Hebu neno moja kwa Mai hapa.
Neno moja kwa mara tu, shukrani sana, anajamini sana.
Kweli.
Eh.
Umempenda?
Eh.
Au ndo siku mbili kwenu?
Hapana.
Unakuta nani vile?
Mimi naitwa Boss Lady Mary.
Lady Mary.
Boss Lady Mary.
Ah, bwana mjomba mtu.
Mjomba mtu kweli.
Asante sana bwana, tunao mengi ya kuzungumza. Hebu tuisi mpaka hapa, au sio bwana? Mambo vipi dada? Bwana, kuna watu ambao hawako tayari kuweza kuzungumza bwana, na imani kwamba tumezungumza vya kutosha. Hii ni sherehe ya Sady Brown ambaye ni msanii kutokea hapa kwetu Cheche, ina maana Camp ya Vibe. Watu tunavaibuka kama hivi, na always umeweza kusikiliza maneno kutoka kwa wajomba mtu, lakini pia watu adimu wameweza kuzungumza vya kutosha. Of course hii ni Banzana Media, endelea kukumbatia fahari yetu hii sote. Kwa hiyo kikubwa cha kufanya, endelea kuwa kama familia, kwa kuwa tayari utakuwa umesubscribe, ndio like pia ndio comment zako za kutosha. Sisi ni wana, sisi ni familia. Banzana Media ya kwako, wanakuambia kazi ni kazi, usichague kazi, maana ukikosa kazi kuipata pia.